Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tuendelee kuangazia yale makubwa tulionayo hii leo kwenye Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses na una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Unaweza kuungana nasi kupitia Facebook, Twitter pamoja ama X hivi sasa ikiitwa, pamoja na Instagram. Pale Instagram tunatumia jina la Azam Sports TZ. Una nafasi ya kuungana nasi huko kwa ajili ya kujua mengi zaidi ambayo tumekuwa tukiyapost ama kuyaandika, ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuhabarisha na kuelimisha kuhusiana na yanayoendelea kwenye uga wa michezo na burudani hapa nchini. Ligi kuu ya NBC imeendelea hii leo kwa mchezo mmoja kupigwa ambapo wananchi Young Africans walikuwa nyumbani na ilikuwa ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ambapo wananchi Young Africans wamepoteza kwa magoli 3-1, lakini mbali na kupoteza alama tatu, imekuwa ni mechi ambayo pengine inawakumbusha kile ambacho kilitokea kwenye mchezo uliopita. Hivi sasa mechi mbili mfululizo wananchi wamepoteza mechi hizo na wakiruhusu magoli 4 ndani ya mechi mbili. Mara ya mwisho wananchi Young Africans kupoteza mechi kwa margin ama magoli zaidi ya mawili kwenda matatu, hasa matatu, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Baada ya zaidi ya miaka mitatu kupita, hatimaye hii leo imekuwa siku mbaya kwa wananchi na wamepoteza dhidi ya Tabora United. Baada ya mchezo huo kumalizika, mwenzangu Patrick Raymond Nyembera alipata wasaa wa kuzungumza na walimu wa timu zote na hichi ndicho alichozungumza.
Thing go well today for us. We must be honest. You see in almost, I think, 8 minutes coming injury under. We don't have central defender in the bench, nothing. Musonda missed one clear chances. Huh? And after they attacking one, they score one goal. We have a penalty, we miss a penalty. In second half, they attacking twice, they score two goals. We attacking 20, we didn't score. It's football law, but nothing, like I say, nothing today was for us. The performance for the team wasn't good, but I think was influence for the situation as well. But here there are responsible. You know how is the football. When the team winning, everybody is happy. And when the team lose, I get the responsibility. I'm the coach. I'm not blame because we play without all the defenders. Everything is football. The other team make their business. We didn't do well. We must accept and we must be strong. Me, I the first concern, because the other day when we lost Hassan, I think we didn't deserve a loss, but it's football. But now we can say nothing. They was realistic, and we are not realistic. This is what I can do. Is done. I don't have one explanation true. Probably the tiredness as well. We play 6 games in 20 days, traveling, everything. But it's football. We need to play. We lose and accept and be strong.
I know that today we're handing up here. There's a FIFA break. I know now you're having a program in a drawing board. Is it going to be enough for you before you're coming back for the next game, next round?
No, we have a problem. Always we discuss when you coach in Yanga, it's difficult because every FIFA break, 12 player, 12, 11, 13, they go. We cannot training. We training with the first 11, 3, 4 players sometimes. It's very, very difficult. And this player, when they go for FIFA break, they coming out of focus, you know, they traveling to countries, they coming out of focus. It's difficult, it's very difficult. But always casually discuss with the president these issues today. But this is the risk when you coach a team like that. We don't have time. The last months we cannot training. We play and recovering. But this is the rule. We need to accept. I repeat, I'm the responsible. I get all the responsibility for this loss.
Thanks very much and sorry for the loss, Gamondi.
Yeah, thank you very much.
Naam, Coach Miguel Gamondi akizungumzia masuala kadhaa ambayo yamejitokeza katika mchezo wa leo, akichukua lawama yeye mwenyewe moja kwa moja bila kutaka kuongea kwamba nini kimesababisha au kimesababisha timu yake kushindwa. Amezungumzia mengi, lakini kubwa zaidi ni kwenda tena kuangalia kwenye FIFA break anarudi kufanya nini. Lakini kwa upande wa washindi ambao ni Tabora, wamekuja na strategy. Niliambiwa mapema kwamba hapa wakati naongea na kocha makipa kwamba kuna kibunda kama milioni 30 kilitolewa kwanza kumotivate. Kibunda hiko ambacho kimetolewa kwa kiasi gani kimechangia ushindi wa Tabora United leo hii?
I think it's all about, yeah, I, no, I think it's all about, first, the key thing was motivating them. I think we came from a run of losing a lot of matches, but we had momentum for 2 matches and wanted to keep up with the momentum. So the key thing is usually just motivating the players, and that was the key thing for us. The money comes after, but the key thing is in the field. So we need to try and do our best in the field.
So we analyzed them and knew the key thing that we could work on, that based on our qualities that could work on well for us.
Okay, looking at it in the second game now. The first game in Tabora, I've seen assistant coach Ibenge coming up with you in a team. What changes have you made? Because you have the same player, same qualities. You didn't win before. What made you win? What tactic did you do in a technical bench to change the situation of your team?
I think the first key thing was, as I said, motivating, but also trying to understand the group, where we were before, where we are, where we want to head on as well. So when you come and you do the stats, and before we say, last season they won 5 matches only. Here we are on the track of winning 5 matches. So it means we're much better than last season. At the same time, the key thing is telling them they aren't the worst team in the league. If we could have been a bad team in the league, we could have been struggling for relegation. At the moment, it was just telling them and motivating them and showing them the right way. Because we tell them, if you dream it, you can. If you believe you, if you dream it, you can see it. At the same time, you can earn things through dreaming and having focus as well.
Naam, na hilo linatupa wasaa wa kuangalia zaidi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani hii leo, hasa tukiutazama mchezo huo kwenye dhana ya kiufundi na uchambuzi zaidi kuhusiana na hilo. Ili kujua undani wa hilo, niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Ramadhan Mbwaduke, nizungumze naye mawili matatu kuhusiana na hatma ya hicho ambacho kimetokea. Mbwaduke, karibu. Na tulikuwa tunachambua wote mechi hapa, lakini kwa sababu mechi imemalizika, tuangalie sasa nini kimetokea baada ya hiyo mechi.
Kabisa. Yeah.
Wananchi wamepoteza alama 3 hii leo, wanakwenda FIFA break wakiwa nafasi ya pili. Simba ni vinara, wamewazidi idadi ya mabao, lakini pia kwa namna ambavyo wamewazidi kwenye ile goal difference, pia bado kuna namna ambavyo inakuwa na faida zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wapi walikuwa Yanga hii leo na way forward baada ya kuwa nyuma dhidi ya Simba, Simba ambao kwa namna moja ama nyingine kwenye namba nyingi kuanzia kwenye magoli na maeneo mengine ni kama msimu huu wana faida zaidi.
Kuhusiana na mechi ya leo nachoweza kusema kitu cha kwanza ni Tabora United, mpango kazi wao wa kwamba wao timu ya pili na wachezaji wao ni bora Tabora United. Pindi wanapotekeleza mpango kazi wa mwalimu ndio tunashuhudia tulichokishuhudia, kwa sababu leo hii Tabora hakujihusisha kabisa na umiliki wa mpira.
Yeah.
Wao walikaba nafasi na wakawa wakishambulia kwa kushtukiza. Ndio maana mpaka mwisho wa mchezo kagundua Yanga walimiliki mpira kwa wastani 81%. Yaani wao 19% tu, lakini wakawa clinical, wakawa makini katika kutumia nafasi wanazozipata. Wao walibaki sana nyuma, kwa hiyo Yanga walimiliki sana mpira, lakini kupata nafasi za wazi za kwenda kufunga ilikuwa shughuli kwa sababu ya ulinzi wao. Lakini pili, kuna siku nyingine unaweza kusema, wanasema siku mbaya ofisini. Yanga walipata nafasi kadhaa ikiwamo Kennedy Musonda, hata kocha Gamondi amekumbushia. Ilikuwa 1v1 yeye na golikipa Masalanga, sehemu ambayo huwa anafunga akakosa, lakini walipata penati wakakosa, lakini wenzao walipopata hizo fursa chache zote walizitumia, kwa maana kina Munganga na Offen Chikola. Kwa hiyo kimsingi tu naweza kuanza kitu cha kwanza Tabora United mpango kazi wao, lakini na Yanga pia tunajua safu yao ya ulinzi, wale wachezaji ambao huwa wanaanza mara kwa mara leo walikosekana. Tunazungumzia Yao Kwasi.
Yao Kouassi hakuwepo, Boka hakuwepo, Baka hakuwepo, Jobu hakuwepo.
Yes. Sasa hawa kwa mechi kama ya leo ambayo hawakushughulishwa sana, mwingine atauliza kwani mpira si walikuwa wanacheza Yanga, mbona hakuna sehemu yote utasema kuna udhaifu kwenye ulinzi? Hapana. Kwenye uanzishaji, ujenzi wa mashambulizi ya Yanga huwa inategemea mawasiliano baina ya golikipa na mabeki wake, hususan mabeki wa pembeni. Huyo Kouassi Attohoula unayemsema au unazungumzia beki wa kushoto Shadrack Sakaboka, sio kwa kuwavunjia heshima waliocheza leo, la hasha. Ila wao wakiwepo kuna kitu cha ziada katika ushambuliaji. Wana kasi sana na wanapopanda, mbali na kuongeza mapana ya uwanja, wakati mwingine wanaingia ndani. Sasa huwa inasumbua katika shepu ya kiulinzi ya timu pinzani. Hao hawakuwepo, inachangia kwa kiasi fulani. Lakini Ibra Baka mipira ile kupiga mirefu kwenda kudondoka upande wa pili ina nafasi yake, lakini kikubwa zaidi narudi pale pale kwamba Tabora United walikuwa vizuri na hiki walikifanya hata mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa wakashinda 1-0.
Sasa ukijaribu kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, kinachozungumzwa zaidi ni kwamba mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 24-25 zimeanza upya, tofauti kabisa na ilivyokuwa inatazamwa wiki nyuma na hata pengine wiki mbili tatu nyuma.
Inawezekana wanaosema hivyo kwa sababu gani? Kabla ya mechi hii ya leo na mechi iliyopita ambayo Yanga walipoteza dhidi ya Azam katika Dar es Salaam Derby, Yanga walikuwa wamecheza mechi 8, wameshinda zote, hawajaruhusu bao. Kwa hiyo kwenye makaratasi inaonekana kana kwamba Yanga wana nafasi nzuri. Lakini hata waliokuwa wanasema kwamba Yanga tayari kwa safari hii inakuwa bingwa au kutokuwa bingwa ni mapema mno, kwa sababu mechi hata theluthi zilikuwa hazijafika. Sasa ndo mechi ziko 10, bado mechi 20. Ni mapema mno kusema timu fulani itatoa ubingwa, kwa sababu Yanga anayo nafasi, Simba anayo nafasi, Singida Black Stars. Leo hii Tabora United ambayo ilikuwa muda mrefu tangu ligi ianze wako chini, hapa tunapozungumza wako nafasi ya 5, kuonyesha namna gani ligi bado. Yaani wameshinda mechi 3 mfululizo, Wamefunga Pamba ya Singida Fountain Gate.
Yaani wamefikia performance ya Fountain ambayo tulikuwa tunaona kama timu bora.
Yes, wana pointi 17, Singida Fountain Gate wana pointi 17. Kwa hiyo kitendo cha kushinda dhidi ya Pamba, kushinda dhidi ya Mashujaa, leo ushindi mnono wa ugenini dhidi ya Yanga, matokeo yake wamevuna pointi 9. Fikiria, wana pointi 17 lakini 9 wamezipata katika mechi tatu zilizopita. Unaweza ukaona kwamba Tabora kabla ya hapo matokeo yalikuwaje. Kwa hiyo kuna kitu wamekipata hivi karibuni baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi, wanakwenda vizuri. Mechi hizi zilivyofika, kuna wengine wamecheza mechi 11, wengine mechi 10. Ni mapema mno kusema timu X ni bingwa, timu Y inateremka daraja. Ingawa kwa sasa tunaona Ken Gold ako chini, juu kwa Wekundu wa Msimbazi. Isipokuwa imeongezeka mvuto na ushindani kwa sababu Simba wanaongoza na pointi 25. Yanga wanafuatia na pointi 24.
24.
Wanaofuatia Singida Black Stars wana pointi 23. Unaona distance nini, mtengano baina ya points.
Tofauti ni ndogo.
Lakini kuna Azam, lakini sasa leo hii Tabora United wanaenda kubanana na Singida Fountain Gate. Manake wakiendeleza hivi hivi muda si mrefu nao tutazungumzia katika top 4.
Yeah.
Ligi bado sana.
Ligi bado mbichi. Kwa hivyo way forward sasa.
Yeah.
Mambo yamepinduka, Yanga nafasi ya pili, Simba nafasi ya kwanza, na mambo pale juu kama yanabadilika badilika. Lakini ukiangalia pia faida ya namba zilivyokuwa zinazungumza kabla Yanga kupoteza hizi mechi mbili, zilikuwa zina faida zaidi kwa maana ya kwenye goal difference, idadi ya magoli ya kufunga, idadi ya magoli ya kufungwa.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa hivi vyote hivyo amevipoteza dhidi ya Simba ukiwalinganisha. Way forward ni nini baina ya hawa watani wa Kariakoo wawili?
Kitu cha kwanza, Mwalimu Miguel Gamondi ni mzoefu, anajua hali hiyo anapopitia. Lakini na wachezaji alionao pia, unazungumzia kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki, katika nyakati tofauti kwenye karia yao, kwenye mchezo huu washafungwa sana, washashinda sana, wanajua hizi hali. Hilo la utulivu ni msingi. Lakini kingine mwingine anaweza kachukulia chanya matokeo haya yanawaamsha Yanga, kwa sababu kumbuka ikiisha FIFA break Yanga hakutakuwa na muda mrefu kabla ya kucheza dhidi ya nadhani Al Hilal Omdurman, mechi ya kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Unajua Mbwaduke, ambacho kimezua maswali mengi, mimi napita pita kwenye mitandao na naangalia, ambacho kimezua maswali mengi na hasa mashabiki wa Yanga, ukiangalia kwenye comment na maneno mengine wanavyozungumza, msimu uliopita Yanga alipoteza mechi mbili tu, na hizo mechi mbili mpaka anakuwa bingwa, lakini msimu mpaka tunazungumza hazijafika mechi 15 za ile nusu ya kwanza, tunasema mzunguko wa kwanza wa ligi, tayari amepoteza mechi mbili.
Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Mjadala mkubwa umekuwa hapo.
Ndio. Sasa wakati mwingine mjadala unakuja vipi? Hii ni ligi kuu Tanzania bara katika kanzidata ya CAF, miongoni mwa ligi kuu zake 10 bora. Hii ni ligi ya 6 kwa ubora. Matokeo yake siku zote ni unpredictable. Huwezi ukakadiria kwamba hii itamfunga huyu, itamfunga huyu. Ligi bado ushindani umekuwa mkali. Leo hii unaona Tabora United wanatoa ushindani, ndio uhondo wenyewe. Ni kwamba ligi bado, si walifungwa 2, mechi 10, bado 20.
Naam.
Pengine watashinda zote, huwezi jua.
Shukrani sana Mbwaduke.
Yeah.
Naamini alichokijibu hapo, wewe kama mtazamaji umeridhika na kujua nini hasa kimetokea kwenye mchezo wa leo na nini hatma ya wananchi baada ya kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Tabora, na unaendelea kufuatilia Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses, usiondoke. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara ama ligi kuu ya NBC Almas Kasongo ametoa tathmini ya ligi kuu ya NBC tangu ilipoanza mpaka ilipofikia hapa sasa kuelekea kwenye mapumziko ya kalenda ya CAF, ambapo ameweka wazi kuwa kila kitu kinaenda vizuri kama walivyokuwa wamepanga. Kubwa zaidi, ligi imekuwa na ushindani kwa timu zote 16.
Ligi imekuwa na ushindani mkubwa ukilinganisha na msimu uliopita. Ligi na ipo kwenye raundi ya 10 kwa 11, lakini unaweza ukaona kwamba timu zote walau zimepoteza mchezo mmoja. Timu zote walau zimepoteza mchezo mmoja ukilinganisha na msimu uliotangulia ya ligi. Katika kipindi kama hichi kulikuwa na timu ambazo bado zilikuwa hazijapoteza mchezo. Lakini unaweza ukaona namna gani ambavyo michezo ilivyokuwa na ushindani mkubwa. Michezo mingi ambayo inaamuliwa dakika za jioni, sekunde za jioni kuelekea kwenye dakika hizo 90, kwenye dakika hizo za nyongeza. Hii inadhihirisha kwamba ushindani mkubwa. Kwa hiyo itoshe kusema so far so good kwamba kile ambacho Watanzania walikuwa wanakitarajia kupata ligi yenye ushindani sasa hivi kinaonekana. Watu wanakiishi, kwa maana mashabiki wanakiishi, vilabu wanaishi katika hali hiyo ya ushindani. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mpaka tutakapofika Mei, ambapo ndio tutakuwa tunacheza zile raundi za mwisho, tafsiri yake ni kwamba ushindani utakuwa umeongezeka zaidi kuliko hapa sasa hivi tu Tulipo, kwa sababu kipindi hiko ndio timu tena zinaenda kwenye ubingwa, kipindi hiko timu zinaenda kwenye top 4, kipindi hiko timu zinapambana zisicheze playoff, kipindi hiko timu zinapambana zisiweze kushuka. Kwa hiyo Aprili, Mei, tafsiri yake ni kwamba ushindani utaongezeka zaidi, kwa sababu kila mtu atakuwa ana picha halisi ya pale alipo kwamba msimu ujao anakuwa katika position gani, anakwenda kutuwakilisha katika zile timu nne ambazo zina uwakilishi wa mashindano yale ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, ama anaenda kucheza playoff, ama anashuka daraja moja kwa moja, ama namna gani. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba takapofika kuanzia mwezi wa 3, wa 4 na wa 5, hii miezi mitatu, tafsiri yake ni kwamba huu ushindani tunauona sasa hivi utakuwa umeongezeka zaidi ya hivi ambavyo sasa hivi tunavyoshuhudia.
Kwa upande mwingine, bodi ya ligi kuu Tanzania bara imefanya mabadiliko madogo ya ratiba ambapo michezo ambayo ilitakiwa kuchezwa Novemba 21 sasa itachezwa Novemba 23, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali kama anavyoeleza afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi.
Michezo ya tarehe 21 ya Simba na Yanga tumeiondoa, ukizingatia kwamba tulikuwa tunatoka kwenye michezo ile ya AFCON ambayo itafanyika kule Morocco 2025. AFCON ilikuwa inaisha tarehe 19, tulikuwa na michezo tarehe 21. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa timu zenye wachezaji ambao wapo nje ya Tanzania waweze kurudi kuungana timu zao, and then tarehe 21 waweze kucheza hiyo michezo. Kwa unaonekana kabisa kwamba fixture hapo zimeingiliana, na msingi wake mkubwa ni mwanzo tarehe ambazo CAF walitoa kuhusiana na hii michezo ya AFCON qualifier walitoa ni kuanzia tarehe 10 mpaka 18, lakini baadaye wamebadilisha kidogo, inaanzia tarehe 11 hiyo FIFA window mpaka tarehe 19. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna siku mbili kuelekea kwenye hiyo michezo ya tarehe 21. Kwa hiyo tumeiondoa mchezo wa tarehe 21, kwa hiyo tutaendelea na michezo ya tarehe 23. Ligi ndio itaendelea kwa raundi ya 11 na raundi ya 12. Ni imani yangu vilabu watautumia huu muda kuweza kujiandaa vizuri kuelekea kuweza kuendelea katika hizo raundi baada ya mapumziko haya ya mashindano hayo ya AFCON qualifier ambayo atafanyika kule Morocco.
Ni Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi kuu hapa Tanzania. Tuangalie sasa kile ambacho umetuandikia kwenye swali ambalo tumekuuliza kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na miongoni mwa yale makubwa ambayo tunaendelea kuiangazia na kile ambacho tumekuuliza utakiona hapa, na tuone ni kwa namna gani umeshare nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali kama vile X, Facebook pamoja na Instagram. Then baada ya hapo tutakuja kuonyesha kile ambacho umejibu tukishare nawe hapa na wadau mbalimbali kupitia Mshike Mshike. Swali lilikuwa linauliza mzunguko wa 10 na 11 kwenye ligi kuu ya NBC umeshachezwa. Je, unauonaje ubora wa ligi katika mzunguko hiyo? Ni maswali ambayo limeulizwa kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tuone sasa namna ambavyo wewe kama mdau wa Mshike Mshike ulivyojibu hilo swali. Na tukianza kuangazia maoni ama yale ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, tuanze na Facebook ambapo huyu anaitwa Bakari anasema kwa ujumla ligi katika mzunguko wa 10 na 11 imetuonyesha kuwa msimu huu hakuna tena ile tabia ya bingwa kujulikana kabla ya michezo mitatu mpaka mitano kabla ya ligi kumalizika kama ilivyokuwa nyuma, na zile timu za kiwango cha kati nazo haziogopi tena zile timu kubwa, hivyo tarajie ligi ngumu zaidi msimu huu. Lakini Emmanuel Damas anasema yeye ni kutokea kule Geita Mbogwe, anasema ligi kuu msimu huu ni ya ushindani zaidi ya misimu yote. Anasema hii yote ni chachu ya Azam TV kwenye kuweka mzigo wa kutosha na kuboresha miundombinu ya matangazo, ikizingatiwa mechi zote zinakuwa live, wachezaji wanapambana kutafuta soko nje ya nchi. Lakini Enoch Sanga anasema ligi ni ngumu, timu zimejipanga vizuri, tunapata ladha halisi na ligi. Lakini amemaliza hivyo, anasema Yanga imetuumiza sana mashabiki. Haya ni kwa upande wa Facebook. Tuangalie pia upande mwingine nini ambacho umetuandikia wewe kama mdau wa Mshike Mshike. Baada ya kuangalia hawa wadau wetu ambao wametuandikia kwa upande wa Facebook, tuangalie upande mwingine kuna nini. Na sasa ni Instagram. Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro anasema ligi ni ngumu, timu nyingi zimeonekana kujipanga upya, hakuna aliyetegemea matokeo ya Yanga na Tabora au Fountain Gate na Pamba. Lakini Rajab Kiswanya yeye anasema hakika ligi yetu kuwa katika nafasi ya 6 Afrika si bahati mbaya, na msimu huu Ndio msimu ambao thamani ya ligi yetu yaonekana katika mapana yake. Moses Mwandeko yeye anasema binafsi ni mzunguko wa kushangaza sana, hususan kwa mchezo wa leo wa bingwa mtetezi, yani wananchi Young Africans, ambaye amepoteza mchezo tena kwa goli 3. Hii ni kwa upande wa Instagram, na hao ni wadau mbalimbali ambao wametuandikia maoni yao kuhusiana na kile ambacho tumekiuliza. Tumalize na ukurasa wa X ama zamani Twitter. Huyu anajiita Mother of Two anasema sasa kunaanza kuchangamka, waamuzi wanaanza kutenda haki na timu zinapata kinachostahili, walau malalamiko yatapungua. Lakini Nixon David anasema hivi, najiita Nixon David kutoka kule Iringa, anasema ligi inaendelea kuwa imara na waamuzi wetu wanafanya kazi yao vizuri, kilichobaki ni wachezaji kuongeza bidii. Lakini Doto Gumadi yeye anasema ubora umeongezeka kwa sababu timu zimejiimarisha sana kwenye benchi na wachezaji pia, timu kufika kwenye mechi kwa uhakika. Hayo ni miongoni mwa makubwa ambayo yameandikwa na kuzungumzwa na wadau mbalimbali ambao mtuandikia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini tuendelee kuangalia mshike mshike, na sasa tuangazie hili la wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya Simba hapo jana kupata ushindi wa bao 4-0 dhidi ya KMC, klabu hiyo imeamua kuwapa mapumziko ya siku 4 wachezaji wake kabla ya kurejea kwenye maandalizi ya mechi za kimataifa. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally amesema kuwa wakirejea kambini lengo lao ni kuanza maandalizi ya michezo yao ya hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ambao watacheza dhidi ya FC Bravos.
Tutaanza mazoezi hayo tukiwakosa baadhi ya nyota wetu ambao watakuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa, lakini wale ambao hawana majukumu ya timu ya taifa wao watabaki kambini kuendelea na programu ya mazoezi, na tarehe 20 wachezaji wote ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa watarejea na wenyewe kwenye kambi yetu Simba Sports na kuanza maandalizi ya pamoja ya kuelekea tarehe 27 kombe la shirikisho barani Afrika. Muunganiko umeanza kupatikana, hatuwezi kusema umepatikana kwa 100%, lakini walau kuna utofauti mkubwa sana Simba ambayo ilicheza raundi ya 5 na Simba ambayo imecheza raundi ya jana ya ligi kuu ya NBC. Unaona kuna improvement kubwa ya mchezaji mmoja baada ya mwingine. Umeona kuna maelewano makubwa ya mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo Simba kusema kweli, project yetu ya kutengeneza timu inatia matumaini makubwa ya kwamba tuna 100% ya kufanikiwa kwenye project yetu hiyo. Hamza yuko sawa na ameshapona kabisa, na ndio maana ameitwa hata kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Kagoma yeye tutakaporejea kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya CAF, Kagoma naye atarejea kujiunga na wenzie. Hii ni kusema ya kwamba tarehe 27 Hamza, Kagoma wote watakuwa tayari kuitumikia Simba Sports Club.
Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Tuwageukie Mashujaa sasa. Timu hiyo iko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kambi ya muda mfupi katika hiki kipindi cha mapumziko ya kupisha michezo ya kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON mwaka 2025. Meneja wa Mashujaa Athumani Amiri amesema kuwa mwalimu tayari ameanza kufanyia kazi makosa yaliyojitokeza kwenye michezo yao mitatu iliyopita, jambo ambalo limewapunguzia kasi ya kusogea juu kwenye msimamo wa ligi.
Timu imetoka Tabora, hivi sasa iko Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Namungo ambao tutafanya mchezo huo utafanyika tarehe 23 katika dimba la Lake Tanganyika kwa Kigoma. Timu hivi sasa ipo kwenye maandalizi kwa kuanzia kesho timu itakuwepo katika vipindi tofauti tofauti. Tutaanza uwanjani, tutakwenda gym, then tutarudi uwanjani hapo kwa ajili ya mechi za kirafiki za hapa na pale kabla hatujaelekea Kigoma katika mchezo wetu na Namungo. Ukianzia michezo yetu mitatu hii tuliotoka, ambayo tulikuwa mchezo wa Fountain tulikuwa ugenini, tukaja mchezo wa Simba ambayo tulikuwa nyumbani, tukaja mchezo wa Tabora ambayo tulikuwa ugenini. Yote hii michezo mitatu kweli kuna makosa madogo madogo ambayo yalionekana na timu iliyafanya. Makosa hayo ni makosa kidogo ya ambayo ni mwalimu kaisha yafanyia kazi kwa kiasi kikubwa toka tulivyoanza ile game ya Fountain. Tukaja game ya Simba ambayo pia makosa hayo yalionekana yale, lakini pia ameyafanyia kazi. Lakini hivi sasa nadhani mapungufu yetu yalionekana yalipotea baada ya mechi yetu ya Tabora. Tulienda tukacheza vizuri Tabora, ingawa walipata penalti wakaweza kuscore. Tulipoteza mchezo ule, lakini mapungufu yale yaliyokuwa yameonekana katika games zilizopita mwalimu aliyafanyia kazi, na hivi sasa nadhani mwalimu anaenda kuyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa, ambayo tunaenda Kufanya kuanzia siku mbili hizi ambazo tunaenda kwenye mazoezi kabla ya kurudi Lake Tanganyika kwa ajili ya mchezo wetu na Namungo.
Baada ya kulitazama hilo, tuwageukie Singida Black Stars sasa, ambapo kikosi hicho kimerejea mkoani Singida kwa ajili ya mapumziko mafupi kabla ya kurejea kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa na michezo ya ligi ambayo itaanza kupigwa Novemba 23. Afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amesema pindi timu itakaporejea uwanjani watapambana kuhakikisha wanarejea kwenye nafasi yao ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Tunamshukuru Mungu tumerudi nyumbani salama Singida, tukitokea Zanzibar ambako tulienda kucheza mechi zetu mbili. Tukacheza dhidi ya Yanga tarehe 30 Oktoba, tukacheza tarehe 2 Novemba dhidi ya Coastal Union, na sasa tumerejea nyumbani. Na bahati nzuri tunarejea nyumbani tukiwa hatuna ratiba ya kucheza mechi hivi karibuni, ni mpaka tarehe 24 huko. Kwa hiyo tutapisha kalenda ya FIFA, mapumziko, lakini pia kama timu benchi la ufundi limetoa ruhusa kwa wachezaji za siku kadhaa kabla hajarejea katika uwanja wa mazoezi, ambapo tutarajia kurejea siku ya Alhamis kurudi kwa ajili ya kujiandaa na mechi zinazofuata mbele yetu. Kwa hiyo sasa hivi timu iko mapumziko mafupi na itarejea hivi punde, lakini ratiba iliyoko mbele yetu tarehe 24 mwezi huu Novemba tunaenda Tabora kucheza dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Kisha baada ya hapo tutamalizia mwezi Novemba kwa kucheza dhidi ya Azam FC kule Dar es Salaam. Hiyo ndio ratiba iliyoko mbele yetu na ni mechi muhimu kweli kweli kuhakikisha kwamba tunaimaliza Novemba tukiwa tumevuna alama za kutosha na insha Allah turejee kileleni. Sasa hivi tuko nafasi ya pili, si nafasi mbaya, lakini tumezoea kukaa kileleni, tunatamani kurudi kileleni, na licha ya kwamba tunafahamu ushindani ni mkali kweli kweli, sasa hivi ligi inazidi kuchangamka, lakini na sisi pia tunatamani kuendelea kufanya vizuri ili kuwapa furaha mashabiki wetu wa nyumbani Singida. Ya mechi za Zanzibar, kama ambavyo watu walipata kushuhudia, zilikuwa ni mechi tough kweli kweli na zikatengeneza majeraha kadhaa kwa wachezaji wetu. Wapo wachezaji ambao ni majeruhi wanaendelea na matibabu hivi sasa, Maruf Shakei, lakini pia Arthur Bada, hao wote wamepata majeraha katika mechi ile ya tarehe 30 Oktoba dhidi ya Yanga na wanaendelea vizuri. Wamepata matibabu mazuri chini ya uangalizi wa jopo letu la madaktari na sasa wanaendelea vizuri. Lakini pia kwa wale ambao walipata uchovu wa safari, nadhani sasa mapumziko yao watatumia vizuri kurejesha hali ya miili sawa. Kimsingi ni mapambano, wachezaji walienda kupambana kuhakikisha kwamba wanaitetea nembo ya Singida Black Stars, na kuchoka kote huko na kupata majeraha ni kutokana na kazi kubwa ambao wameifanya kulinda heshima ya jina la Singida Black Stars.
Ni Hussein Masanza huyo afisa habari wa Singida Black Stars akizungumza nasi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Unaendelea kutazama Mshike Mshike, lakini hayo ni machache kati ya mengi tuliokuwa nayo hilo, likiwemo hilo la Singida Black Stars ambalo tumekujuza. Tutakaporejea, miongoni mwa tutakayotazama ni pamoja na haya: Uongozi wa Mbeya City waomba wadau wa soka Mbeya kuiunga mkono. Huu ni Mshike Mshike, twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Uongozi wa klabu ya Singida Black Stars umeendelea na ukarabati katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida. Mwandishi wetu Deus Liganga ametembelea katika uwanja huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Azam Sports mjini Singida, afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars amesema kuwa uongozi wa klabu hiyo unaendelea na ukarabati wa uwanja wa Liti katika kipindi hiki cha mapumziko mafupi ya kupisha kalenda ya FIFA na kueleza hatua ulipofikia ukarabati huo.
Taarifa kuhusiana na maendeleo ya uwanja wa CCM Liti, ukarabati ambao tuliupisha kwa mechi zile mbili umelipa. Matunda tumeyaona kwa sababu uwanja upo kwenye hali nzuri hivi sasa. Tumeona ripoti ya meneja wetu wa uwanja anatueleza kwamba uwanja sasa uko tayari kwa matumizi. Kwa mechi zote za nyumbani zinazofuata mbele yetu tunatarajia kuendelea kuutumia uwanja wa CCM Liti. Kwa mashabiki ambao walimiss kuiona timu yao kwa muda mfupi huu ambao tulipisha, wana nafasi ya kuja kuiona tena timu yao ikicheza katika mechi ya nyumbani. Bahati mbaya tu tunaenda kucheza mechi mbili ugenini. Hivyo burudani hiyo wataendelea kuikosa katika uwanja wa nyumbani kwa sababu tutakuwa ugenini, lakini tutakaporejea mechi zote za nyumbani tunatarajia kuzicheza katika uwanja wa nyumbani wa CCM Liti.
Kwa upande wake, meneja wa uwanja huo kutoka klabu ya Singida Black Stars Malule Omari Kabuji anaeleza jitihada zinazoendelea katika ukarabati wa dimba hilo la CCM Liti mjini Singida.
Hali uwanja kama unavyoona, uwanja ulikuwa kwenye marekebisho. Niliomba kidogo niurekebishe uwanja, lakini hatimaye uwanja kama meneja nimejitahidi kwa kiasi kikubwa, yani 100% nimeweza kufanikisha jambo langu, limekwenda sawa, uwanja umerudi vizuri. Yani at least hata kungekuwa na mechi hata leo hii, na hisi zile tuzo kama za meneja bora za msimu uliyepita ndo ningeanza kuzichukua kwenye uwanja huu. Pichi unaiona sasa imerudi kwenye ubora wake. CCM Liti ndio inajulikana, hii ndio CCM Liti. Kweli nimeurekebisha uwanja kwa marekebisho mazuri sana, uwanja umerudi kwenye hali yake ya ubora. Timu hata ije leo hapa kinapigwa muda wote. Ila ndo kama unavyoona pichi inaendelea kuikata hiyo hapo, lakini bado kuna marekebisho mengine ya nje ya pichi pia tunayafanyia kazi.
Mojawapo mwa jitihada zinazofanywa na uongozi wa klabu ya Singida Black Stars za ukarabati wa uwanja huo ni kukwepa rungu la bodi ya ligi ambalo msimu uliopita walishusha dhidi ya kiwanja hiki, jambo ambalo liliwanyima raha wapenzi wa soka mkoani Singida.
Na mbali na hilo, tugeukie soka la kimataifa sasa, tukitazama Stars ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeingia kambini leo kwa ajili ya kujiandaa na michezo miwili ya kutafuta nafasi ya kufuzu michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa maana ya AFCON 2025. Mchezo wa kwanza wa Stars itacheza dhidi ya Ethiopia Novemba 16, huku mchezo wa pili ukitarajiwa kuchezwa dhidi ya Guinea Novemba 19 hapa Dar es Salaam.
Kundi la kwanza ambalo litaanza kuingia kambini ni la wachezaji ambao wanacheza ndani, na baada ya hapo litafuatiwa na wachezaji wale ambao wanacheza nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu kwamba wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania bado wanaendelea na majukumu na klabu zao, wakati wachezaji ambao wanacheza hapa ndani wao tayari majukumu mengi yanakamilika leo, na baada ya hapo maana yake wanajiunga na kikosi hicho cha timu ya taifa. Na hii ni maalum kwa ajili ya michezo hiyo miwili ya kumaliza katika kufuzu AFCON ya 2025. Maanake michezo hii miwili ndio itatupa mwanga wa kuona tunafuzu ama hatufuzu. Tunaanza dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao tutacheza pale Kinshasa, DR Congo, Novemba 16, ikifuatiwa na mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea ambao tutacheza uwanja wa Benjamin Mkapa Novemba 19. Michezo hii yote miwili ni michezo ya maamuzi kwa sababu sisi tunatakiwa tupate pointi 6 ama alama 6, ndio uhakika wa kwamba tutaweza kufuzu katika hiyo AFCON ya 2025. Kama tutapoteza alama hata moja kati ya hizo, manake ni kwamba tutaanza kuhesabia vidole kwamba mwenzetu mwingine apate matokeo gani na kisha sisi ndio tuweze kupata hayo matokeo ya kuweza kutuvusha kwenda kwenye hiyo AFCON ya 2025. Kwa hiyo michezo yote miwili ni michezo muhimu. Tunatambua kwamba tukiwa pale Kongo tunao Watanzania wengi ambao wako pale, lakini tunao pia ambao sio Watanzania lakini wanatuunga mkono kuona kwamba tunafuzu. Kwa hiyo tunawaomba hiyo tarehe 16 tuwe pamoja, hamasa nzuri kuhakikisha kwamba tunapata alama muhimu dhidi ya Ethiopia. Na baada ya hapo hapa nyumbani Novemba 19 ni waombe wote wa Tanzania na wale ambao wana mapenzi mema na Tanzania basi wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunatembea na njia hii ya kuhakikisha kwamba tunafuzu hiyo AFCON ya 2025.
Ni Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la kandanda hapa nchini kwa maana ya TFF. Tuangalie lingine kubwa, tukisalia hapo hapo, wachambuzi wa soka hapa nchini wametoa tathmini yao kuelekea michezo miwili ya mwisho ya kuwania kufuzu AFCON, ambapo wanaamini Tanzania itafanya vizuri kutokana na ubora wa wachezaji walioitwa kwenye kikosi cha Stars.
AFCON ambazo sisi tumezishiriki hizi mbili, 2019 na ya 2020 na ngapi? 24. Zote tumeingia kwa pointi 8. Hatujawahi kuingia kwa pointi 10 wala 11. Kwa hiyo ukiangalia tuna michezo miwili, kwa hiyo kuna pointi 4 pia bado zipo, 6 zipo, manake bado tupo kwenye nafasi nzuri. Na ukiangalia wa pili ametuzidi point, ana alama 6, ana alama 6. Ana alama 6, ametuzidi pointi 2. Tuna mchezo naye hapa kwetu ambaye manake tukiweza kumwini hapa nyumbani basi tunafikisha alama 7. Kushauri tu na nilichokiona kwamba sisi hatukufikia quality kubwa mpaka kusema kuna baadhi ya wachezaji tukasema tuachane nao. Hatujafikia kiwango hicho. Kwa kuna baadhi ya nembo lazima tuzing'ang'anie ziwepo kwa sababu zina mchango mkubwa kwenye taifa letu. Na ukiangalia nafasi zao kuna gap kubwa sana. Yaani tunabahatisha tu, mfano hai Toka acha kuitwa Shomari Kapombe kwenye national team. Tumebahatisha sana hii nafasi ya pembeni namba 2. Yaani tumebahatisha sana. Hakutokea mtu akasema kwamba sasa Kapombe basi pumzika. Ndio maana amerejea tena. Upande wa Shabalala, strikers kule kwa Samatta, kwa Msuva.
Naona kocha Hemedi Morocco ni kama amejaribu kuchukua kila kilichokuwa bora kwa hivi sasa ambacho tunacho tuweze kukitumia, kwa sababu kitu kikubwa ambacho tunahitaji kwenye hii michezo ni ushindi kwenye michezo yote. Nafasi ya tatu tuna alama zetu hizo 4, tofauti ya alama 2 na Guinea ambayo yupo pale juu yetu. Kwa hiyo na tutakuwa tuna mchezo naye. Kwa hiyo unaweza kaona kwa sasa hatuna kitu chochote tunachohitaji zaidi ya kupata matokeo mazuri kwenye hii michezo. Kwa hiyo ukiangalia mwalimu kuwarejesha baadhi ya wachezaji kama Shomari Kapombe anarejea mara baada ya almost kama mwaka mmoja na miezi 8. Huko nyuma tumecheza michezo takriban 22 bila uwepo wa Shomari Kapombe. Unaona ni muda mrefu na ni kama watu tuliamini kwamba tayari imekwisha isha Shomari Kapombe, lakini fomu yake hivi karibuni tumeona amekuwa man of the match kwenye mechi dhidi ya Namungo, tumeona jana pia kwenye game ambayo amecheza dhidi ya KMC mchango wake.
Naam, ni wachambuzi wa masuala ya kabumbu wakizungumza kuhusiana na michezo ambayo Stars inakabiliwa nayo ili kuweza kufuzu AFCON 2025. Sasa studio niko pia na Ramadhan Mbwaduke, tusikie na huku tukiangalia pia uhalisia wa namba zinavyozungumza za Tanzania kwenye michuano hii. Mbwaduke, karibu tena kwa mara nyingine, na baada ya kuangalia kile ambacho kimetokea hii leo, tugeuke pia kwenye kuangalia Stars, maana macho na masikio ya Tanzania sasa yapo huku, kuna FIFA break.
Asante sana. Kabisa.
Matokeo ya Tanzania kwenye michezo iliyopita ndio ambayo imekuwa mjadala mkubwa kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Haya ni matokeo na mechi zinazofuata ni dhidi ya Ethiopia na dhidi ya Guinea. Ukiangalia matokeo haya, nafasi ya Tanzania kufuzu iko vipi?
Kwa matokeo haya nafasi bado ipo kubwa, lakini nafasi hiyo ipo mikononi mwetu wenyewe. Nasema kubwa kwa sababu unajua kuna matokeo yale unasubiri fulani afanye hivi afanye hivi, zile tuki wake hesabu zako wewe na sawa Mangale lakini tuki wake zile hesabu hazijaanza kutumika hapa.
Hey.
Ni kwamba ipo mikononi mwetu, tunachotakiwa ni kushinda basi. Tukishinda hatuhitaji tena mwingine atoe sare afunge shauri yake. Ndio maana tunasema nafasi ipo kubwa, kwa sababu wenye maamuzi ni sisi wenyewe. Kwenye kundi letu zinaenda timu mbili, moja ishajihakikishia ambayo ni DRC, lakini hii nafasi nyingine sasa ndo tunashindana. Matokeo yetu tulitoa bila bila na Ethiopia. Hii pengine ilitugharimu kidogo, kwa sababu tungeshinda hapa sasa tungekuwa tunazungumza lugha nyingine, lakini bado tuna nafasi.
Yeah.
Tumewafunga Guinea ugenini, lakini tukafungwa na DRC bao 1-0, tukaja tukafungwa 2-0. Hizi mechi mbili zilizosalia hizi ndio tiketi yetu yenyewe. Kwa maana ipi? Tunaenda kucheza na Ethiopia.
Ugenini.
Ethiopia ukiangalia kimahesabu kwenye makaratasi hawatufikii hata kidogo. Tunapaswa tushinde. Hata mechi hii ni bila bila, lakini sisi ndo tulifanya jitihada nyingi, tuligongesha nguzo. Tunaweza kusema labda siku haikuwa yetu vizuri, lakini pia wale waliopata nafasi ya kutuwakilisha kuweka mpira wavuni kwa siku ile hawakuwa kwenye nafasi yao nzuri. Lakini tuna mechi dhidi ya Guinea. Guinea kwenye majina wachezaji, wana wachezaji wengi wanacheza Ulaya. Lakini kama tumewafunga kwao mabao 2-1, tukiwa tumecheza vizuri sana.
Hapa inashindikana nini?
Manake na hapa tunao wajibu wa kujitendea haki wenyewe kwa kushinda nyumbani.
Na kutumia vyema uwanja wa nyumbani. Lakini ukitazama kundi pia na lenyewe limekuwa na maswali mengi.
Yes.
Hem, tuliangalie kundi lilivyokaa.
Yes.
Tanzania nafasi ya tatu akiwa na alama 4, wakati pia Ethiopia nafasi ya mwisho akiwa na alama 1. Matumaini ya kuvuka si makubwa sana kwa upande wake, lakini wanaotazamwa zaidi hapa ni Guinea na namna ambavyo msimamo umekaa.
Ndio. Kabisa. Kama unavyoona nilishasema Kongo au tumeondoka kabisa. Nafasi tunaowania ni hii, nafasi ya pili, kwa sababu timu mbili ndio zinafuzu. Kwa kwetu na pointi 4 maana yake ni nini? Bado tunapiga hesabu za kwenye makaratasi. Iliyobaki tufanye uwanjani kwamba tukishinda dhidi ya Ethiopia katika mechi inayokuja, maana tutakuwa na pointi 7. Tayari tutakuwa juu ya Guinea, lakini hata hivyo hapo hatujiamini sana kwa sababu pia inategemea matokeo ya Guinea na DRC, si ndio? Lakini hiyo mechi ya mwisho sasa, kwa sababu hapo sasa wao washinde, wafungwe, bado sisi tuna nafasi katika mechi ya mwisho, kwa sababu ikitokea wameshinda kwa mfano, watakuwa na pointi 9.
Yeah.
Maana yake bado watakuwa juu yetu, sisi tuna pointi 7. Lakini mechi ya mwisho ndio itakuwa finali kati yetu sisi na Guinea ambao tulishawafunga 2-1. Tukishinda wakati huo tumeshawafunga Ethiopia, tutafikisha pointi 10. Hapo sasa maana yake Guinea wao tunakuwa tayari tumeshawapita. Umeshaona? Kwa sababu wao wakija mechi nyingine hapa hawa Ethiopia sio tishio sana kwetu. Kimsingi tunatakiwa tushinde mechi zote. Tukishinda zote, yes, zilizobaki maana yake tutakuwa na pointi.
Zilizobaki ni rahisi kiasi hicho kweli?
Sio rahisi kiasi hicho. Kuna ugumu. Kuna ugumu kwa sababu tumeona kwenye makaratasi Ethiopia ungeweza kuamini kwamba ndo tunashinda, alafu Guinea watusimamishe katika zile mechi za kwanza, lakini ikawa kinyume. Tumewafunga Guinea tukatoa suluhu na Ethiopia.
Yeah.
Kwa lugha nyingine kwamba kama ilivyo mpira wa miguu, dakika 90 ndo zitaamua.
Ndio zitaamua.
Kwa hiyo Tunao nafasi na uwezo, nia tunayo, tushinde dhidi ya Guinea, lakini lazima tujipange.
Kuvuka kupitia mechi mbili zilizosalia. Shukrani sana Mbwaduke. Kuna ongezeko la nyota wawili ambao waliachwa hapo nyuma. Mbwana Samatta na Simon Happygod Msuva.
Yeah.
Ongezeko lao litaongeza nini kwenye mechi hizi mbili za mwisho?
Hizi namba hizi zinatoa majibu ya swali lako. Tazama huyu Mbwana Ali Samatta, kapteni, ana mabao mangapi pale tunaona?
22.
22. Sasa huyu ni mchezaji ambaye akiwa kwenye kiwango chake, akiwa timamu kiafya, na tumuombee hivyo katika mechi hizo, manake anao uwezo wa mechi 81 alafu mabao 22, yeye akiwa kama mshambuliaji kinara.
Amecheza mechi 81 za timu ya taifa.
Kwanza kwa uwezo wake bado upo, ana uwezo wa kutusaidia katika kutufikisha tunakotaka, lakini pili, kuwepo kwake tu, hata kama hiyo siku anakuwa hayuko kwenye kiwango cha 100% cha ufanisi, jina la Mbwana Samatta peke yake tishio, kwa sababu ashakuwa mchezaji bora kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani hizo akicheza Kongo katika klabu ya TP Mazembe.
Yeah.
Kwa hiyo na ukifuatisha, ashai kufunga bao katika uwanja Wembley kule nchini Uingereza, ashacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, barani Ulaya.
Funga Liverpool.
Sasa wapinzani akishakuwepo tu pale Samatta, mipango yao ya kiulinzi watakuwa wanawaza mara mbili mbili alipo Samatta, na hivyo inatoa fursa hata kwa wengine.
Haya. Hiyo CV inawatisha. Haya. Tumwangalie na Msuva pia naye, na hawa wote wamefungana. Hawa ndo vinara wa muda wote wa upachikaji mabao timu ya taifa, wote wana magoli 22, naye pia ameongezwa timu ya taifa.
Yes. Na hisi Ngasa ndo ana hesabu yake kidogo iko juu, lakini kwa hivi karibuni hawa ndo wenyewe kwa waliopo active.
Iko juu. Kwa waliopo active, kwa walio active. Kwa sababu Ngasa na 25, kwa wanaocheza hawa ndo vinara.
Yes. Yes. Yeah. Hawa ndo wako juu. Sasa unaona naye hesabu zake mechi 80, amini mechi 90 mabao 22. Msuva anapovaa jezi ya nembo ya Tanzania huwa ni mwingine kabisa. Ametusaidia sana kwa kulikopita, na hivyo anayo fursa nyingine tena ya kufanya hivyo. Tuna wajibu wa kumwombea dua, sala, maombi, awe fit katika siku hiyo, akiwa na kapteni pale Samatta, akichanganyika na wengine waliopo, damu mbichi. Kwa takwimu hizi tunaona kabisa ana uwezo wa kutufikisha kule ambako Watanzania tunawaza tufike.
Nchi ya ahadi.
Yeah.
Haya bana. Bana, mambo ni mengi na hii ni sehemu tu ya yale makubwa ambayo tunaendelea kuyatazama kupitia Mshike Mshike hii leo, lakini nikushukuru sana Mbwaduke kwa kutupa mawili matatu hayo ya kimichezo na burudani. Nikukumbushe tunaendelea kufuatilia Mshike Mshike kwa sasa. Tuende mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya kujuza mengi zaidi, usiondoke. Tuendelee kuangazia mengine makubwa yaliyojiri kwenye anga za kimataifa. Kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani kimetangaza wachezaji ambao kimetangazwa rasmi hii leo, na nyota ambao wametangazwa na Julian Nagelsmann ambaye ni kocha wa kikosi hicho amekitangaza hii leo, na miongoni mwa mambo yanayozungumzwa sana ni kujumuishwa kwa goalkeeper wa Manchester City Stefan Ortega. Taarifa yake Akida Kilango imekuwa ni miongoni mwa taarifa ambazo zinagusia hilo.
Umri wa miaka 32 hajawahi kucheza katika timu ya taifa na kwa mara ya mwisho kuitwa ilikuwa ni mwaka 2010 katika kikosi cha wachezaji wenye umri chini ya miaka 19. Hata hivyo hakucheza hata mchezo mmoja. Katika kikosi kilichocheza mashindano ya Ulaya 2020 aliwekwa kama golikipa wa dharura na angejumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani kama mmoja kati ya magolikipa watatu angeumia. Ortega atalazimika kupambania namba mbele ya magolikipa Alexander Nubel wa VfB Stuttgart na Oliver Baumann wa TSG Hoffenheim. Jina la Ortega linaingia katika orodha hiyo kutokana na kuumia kwa Marc-Andre ter Stegen pamoja na Manuel Neuer aliyetangaza kustaafu kucheza soka la kimataifa. Mabadiliko mengine katika kikosi cha Ujerumani ni kurejea kwa kiungo wa Borussia Dortmund Felix Nmecha ambaye kwa mara ya mwisho aliitwa katika timu ya taifa ya Ujerumani mwezi Septemba mwaka 2023. Ujerumani itakuwa kibaruani kwa kipiga katika michezo miwili mwezi Novemba, wakianza nyumbani dhidi ya Bosnia na Herzegovina na baadaye watakipiga dhidi ya Hungary. Akida Kilango, Azam Sports.
Mbali na hilo, tukamilisha na hili kutoka nyumbani. Uongozi wa klabu ya Mbeya City inayoshiriki Championship umewaomba wadau wa soka kutoka mkoani Mbeya kuiunga mkono timu hiyo ambayo inapambana kurejea kwenye ligi kuu ya NBC. Katika kuhakikisha azma hiyo inafanikiwa, uongozi huo umewashirikisha wadau mbalimbali kwa kutoa michango yao ya hali na mali ili kuunga mkono juhudi hizo za kuisaidia timu hiyo. Kakuru Msimu anaarifu zaidi.
Mbeya City ilianzishwa mwaka 2011 na kupata cheti cha usajili tarehe 25 Agasti mwaka huo huo kwa hati yenye namba ASC 5375, makazi yake yakiwa jijini Mbeya. Mtendaji mkuu wa klabu hiyo Ali Nunduma anasema malengo ya kuanzishwa kwake ni kutoa burudani ikiunganisha makundi mbalimbali ya kijamii. Wenyewe wanasema hawastahili kushiriki championship kupitia kauli mbiu yao isemayo Mbeya City objective to win.
Timu yetu kwa sasa katika msimamo tumeshacheza mechi 6, tumeshinda 3, tumetoa sare 3, tumefungwa 1 na tuna pointi 12. Na nafasi ya 4 tumefungana timu 3 na sisi tuko nafasi hiyo ya 4 kwa sababu wote tuna pointi 12. Na tuseme kwenye eneo hili sisi kama Mbeya City tunaona dira na mwelekeo wa kuhakikisha kwamba msimu huu ni lazima turejee ligi kuu, na juhudi zetu, mshikamano wetu na uwezo wa timu yetu utatupeleka ligi kuu.
Na hii ndio inawafanya wafanye kila liwezekanalo kuhakikisha wanarejea ligi kuu.
Hii Mbeya City sisi kama halmashauri peke yetu hatuwezi kuiendesha, inafika mahali tunakwama. Kwa hiyo lazima wadau turudi kwenu, kama kipindi kile cha kununua timu tulivyorudi na mkachanga milioni 5 kwa ajili ya kununua hii timu. Gharama za kuendesha timu ni kubwa, kila mwezi milioni 50 tunatumia kwenye timu, na kama tuna mechi za nje basi tunatumia milioni 70 kila mwezi.
Mtuunge mkono, na hii timu ni ya kwenu, na timu ni kwa ajili ya furaha. Kama nyinyi msipotambua kama timu ni yenu, basi hakuna sababu ya kuwepo na hiyo timu. Hii timu uwepo wake ni uwepo wa nyinyi wananchi wa jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya, na kuiona ni sehemu ya maisha yenu.
Timu zote duniani zinaendeshwa kwa pesa. Tutapiga kelele nyingi sana, tutazomea wachezaji, tutamzomea mkuu wa wilaya, tutamzomea mwenyekiti, tutamzomea mkurugenzi.
Naam, ni mapambano hayo ya wanambeya kuhakikisha wanairejesha Mbeya City kwenye ligi kuu ya NBC. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tumekujuza hii leo, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe tulikuwa nayo japo kwa muhtasari. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga wakubali kichapo mbele ya Tabora United. Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Almas Kasongo atoa tathmini ya ligi kuu ya NBC. Na nyota wa Real Madrid Kylian Mbappe atemwa kikosi cha timu ya taifa Ufaransa. Mpaka hapo hatuna la ziada kwenye Mshike Mshike hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.